Yes bwana, mambo vipi? I hope uko poa. Kuna video moja leo imeonekana ikitembea sana kutokea mtandao wa TikTok na kwenda katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha mzee mmoja akiwa na binti wake wawili akilalamika sana kuhusiana na masafa marefu ambayo mabinti zake hao wanatembea kutoka nyumbani kwao kwenda mpaka shuleni. Kikubwa zaidi alichokuwa anakilalamikia ni kwamba uongozi wa shule hiyo umeshindwa kumpa wasaa ama kuwapa wasaa mabinti zake ili waende kufanya au kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa. Lakini pia ameenda mbali na kusema kuwa mabinti hao pamoja na wanafunzi wengine wamekuwa wakiruhusiwa kutoka shuleni hapo kuanzia saa 1:30 usiku. Mzee huyu ameonekana akiwa na jazba sana kuhusiana na mambo hayo hadi kupelekea yeye kulalamika sana kuanzia ngazi zote za utawala katika maeneo hayo anayoishi. Sasa baada ya malalamiko yake makubwa aliyoyafanya katika video hiyo na yamewafikia viongozi wa husika, kikubwa zaidi alikuwa akimwomba Mama Samia Suluhu Hassan ampe msaada wa uthibitisho ama maelezo ni kweli wanafunzi wanatakiwa kutoka shule saa ngapi na mengineyo. Hivyo viongozi wanaohusika wameusikia ama wamesikia kilio chake na kupitia wizara ya na kupitia wakaamua kuweka waraka mkubwa kuwakumbusha wadau mbalimbali kuhusiana na masuala ya elimu na yanavyopaswa kufatwa iwapo au endapo wanafunzi wanapokuwa shuleni ili kutekeleza ibada na mambo mengineyo yanayohusiana na masuala ya ibada.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Katika waraka huo umeandika taarifa kwa umma kuhusu ushiriki wa wanafunzi katika ibada siku za masomo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 19 inatambua haki ya kila raia kuamini na kuabudu katika imani anayotaka kwa mujibu wa sheria za nchi. Suala la dini na ibada linapewa umuhimu mkubwa katika utoaji wa malezi na elimu bora katika shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu. Kwa kutambua umuhimu wa dini na ibada, serikali kupitia wizara yenye dhamana ya elimu iliyotoa waraka wa elimu namba 5 wa mwaka 1998 kuhusu somo la dini. Waraka huo pamoja na mambo mengine ulisisitiza umuhimu wa mafunzo ya dini kwa wanafunzi ili kuwajengea maadili mema. Aidha, barua yenye kumbukumbu namba ED/0K/C.2/4/77 ya mwaka 1999 inayotolewa na wizara yenye dhamana ya elimu ilielekeza kuwa katika ratiba ya shule au vyuo siku ya Ijumaa kati ya saa 6 mpaka saa 8 mchana, wanafunzi waumini wa dini ya Kiislamu wanaruhusiwa kushiriki katika ibada ya swala ya Ijumaa. Katika muda huo vipindi vya masomo vitasimama na wanafunzi wengine watatumia muda huo ili kujisomea wenyewe. Vipindi vya masomo vitaendelea kuanza tena saa 8 mchana. Kwa taarifa hii, shule zote za awali, msingi, sekondari na vyuo vya ualimu vinasisitizwa kuendelea kutekeleza nyaraka na miongozo inayotolewa na serikali ikiwa ni pamoja na kuwapa wanafunzi haki ya kushiriki katika ibada kulingana na imani zao, ikiwamo siku zisizo za masomo, yaani Jumamosi na Jumapili, ili kupata matokeo bora katika utoaji wa malezi na elimu bora. Taarifa hii imetolewa na Kamishna wa Elimu ya Ndugu Rwebenga Ndugu Lyabwene M. Mtahabwa. Kwa hiyo tangazo hili limetolewa kama kujibu ama taarifa hii kwa umma imetolewa kama kujibu yale malalamiko mazito yaliyokuwa akiyatoa mzazi juu ya wanawe kuzuiliwa kuto kushiriki katika ibada hiyo. Kazi yangu ni kusogezea karibu taarifa mbalimbali zinazoendelea zinazohusu masuala mengi ikiwemo suala la elimu na mambo kadha wa kadha. Asante, endelea kusubscribe chaneli hii.